Sana TV.
Kipindi nambari 19 cha Toba za Wajawema ndicho kilicho hewani kwa sasa. Ni kusalimu kwa salamu njema ya Kiislamu kwa kukwambia tu salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuna furaha kubwa kukutana tena katika siku nyingine ndani ya kipindi chetu hiki cha Toba za Wajawema. Naitwa Jamil Poli, mtayarishaji wa kipindi hiki kupitia Sauti ya Qur'an, lakini pia ndani ya channel yetu ya Sana TV. Bila shaka mambo yanakwenda kwa uzuri, na hapa tunachojikita nacho ni kuangazia toba, namna gani tumemkosea Mwenyezi Mungu na kisha tunapata nafasi ya kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Hassan Chizenga ndiye ambaye tunapata nafasi ya kuweza kuyasikiliza mengi yanayohusu toba na elimu kubwa juu ya toba. Tayari amekusha ingia ndani ya studio, nimpe nafasi kwanza akusabai. Karibu sana Sheikh.
Asante sana, nichukua nafasi hii kuamkia wasikilizaji wote na pia wale wanaotutazama katika mtandao wetu wa Sana TV kuambia asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Msikilizaji, nafasi ya kwanza itakuwa ni ya Sheikh kuweza kuhudhurisha mada, na baada ya hapo utakuja hewani hapa utatupigia simu kwa ajili ya kuuliza swali linalohusu masala ya toba, ama kwa kile kisa ambacho utakisikia leo, inawezekana kuna kitu umejifunza umekipata, basi tafadhali utaweza kuwa na nafasi ya kuja. Shukrani sana Bwana Steven Julius. Sheikh Hassan, karibu sana. Tuna nini leo?
Leo baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad, tuna kipindi na kisa cha mtu ambaye kisa hiki karibia kila mwaka lazima tukirudie kutokana na umuhimu wake, na kina uwezo mkubwa wa kuwakanya watu na kuwafanya wajitambua, na ni kisa kikubwa sana cha mtu mkubwa aliyeishi zama za nyuma huko aitwaye Malik ibn Dinar.
Ndio.
Malik ibn Dinar, kisa chake na mtu mwenyewe jinsi alivyo, amekuwa mcha Mungu mpaka zama zetu za sasa, mawaidha yake tunayatumia.
Ndio.
Watu wengi katika hata mitandao ya sasa utakuta wanakoti maneno yake. Mtu mmoja ambaye alisema kwamba dunia na akhera ni sawasawa na maji ya glasi moja. Dunia na akhera maji ya glasi moja, lakini wewe una glasi mbili, moja ya akhera, moja ya dunia, lakini maji uliokuwa nayo ni ya kutosha glasi moja.
Moja.
Kazi iko hapo. Ukisema uyamimine yale maji uende ukayanywa akhera, unapunguza maji yaliyo kwenye glasi ya dunia. Ukisema dunia nimeikosea kuinyima, ukaona uiongezee yale yale maji kwenye glasi, ujue kwamba akhera umepunguza. Basi tafuta kipi unaona kijae zaidi, dunia au akhera. Maneno makubwa sana, lakini yote haya yalitokana na toba yake ambayo ni si ndogo, na Mwenyezi Mungu alimpa bahati kama hiyo, na kwa bahati aliyopewa yeye, basi na sisi tuifanye kuwa ni bahati yetu, kwa kuona, kwa kuvuta picha aliyoyaona yeye yafanye ndio yako wewe, umeona wewe kiama chako. Malik bin Dinar kana shurtiyan, alikuwa ni mtu askari, na kusema kweli watani ya radhi maskari wanaotusikiliza na sisi tuwajua ndugu zetu, lakini mambo yao ni mazito. Askari kuna ambaye tunajua wanabandikia watu kesi, kuna ambao wanafanya hivi, kuna watu maskini utakuta labda kula yao yote ni rushwa ni nini. Watu kama hawa tunao. Sasa hata huo ndio askari uliokuwa kutokea zama hizo. Kwa hiyo yeye alikuwa ni askari wa mfalme na alikuwa yashrabul khamra, akinywa pombe sana na kulewa mno. Katika kazi zake hizo Mungu akamjalia akapata vijisenti. Fashtaraitu jariyatan thamina, anasema nikanunua kijakazi mmoja aliyekuwa mzuri sana. Fashughiftu biha, nikampenda sana yule kijakazi. Fawaladat li bintan, Mungu akajalia katika yule kijakazi nikapata kijibinti kidogo cha kike. Kile kijibinti nikajikuta mmekipenda sana kiwa kidogo. Wakati mwingine nilipokuwa nikiwa nataka kunywa pombe zangu, nimeshika glasi, kinakuja baba baba, Kinanipokonya ile glasi, mimi najaribu kuikwepesha, mara pombe imemwagika. Ndio alikuwa maisha yangu mimi na huyo binti. Yule binti alipokuja kuwa mkuu kidogo, kafurutuka kidogo kama miaka miwili, Mwenyezi Mungu akamchukua akafa. Alipokufa, Malik bin Dinar anamjibu mtu aliyemuuliza swali. Swali lenyewe aliulizwa swali gani mpaka anaeleza haya? Aliulizwa, kaifa kana badu amrika, Malik bin Dinar, tuambie mwanzo wa jambo lako ilikuwa vipi mpaka umekuwa mcha Mungu hivi? Mwenzetu ilikuwaje kwaje? Wote ndio sisi Waislamu tunasema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, Qur'an kitabu chetu tunakubali, tena tuko tayari kupigana kwa ajili ya Uislamu, lakini madhambi tuyavaa ovyo ovyo. Je, mwenzetu ilikuwaje ukatoka huko? Ndio akaeleza kisa hiki kwamba nilikuwa ni askari na nilikuwa na sijali kitu, nafanya madhambi yote na kunywa pombe, mpaka baadaye Mungu akanijalia nikapata hicho kijibinti, kibinti kikafa. Kilipokufa kile kijibinti, anasema Malik bin Dinar, fa akmadani mautuha, mauti yake yakanitia majonzi sana, nikapopea kwenda kunywa pombe. Mara nyingi watu waliokunywa pombe wakiona na mawazo wanaonye pombe wapoteze mawazo, lakini maskini wanajimaliza wenyewe. Na huyu naye akanywa pombe. Lakini jambo la ajabu niwaambieni, hivi nikisema na nikihadisia kisa hiki, sema Mungu na mimi ruzuku toba, hata kama uko katika hali gani. Sema Mungu ruzuku toba, Mungu mimi natamani kuwa kama hawa wacha Mungu, naomba nisaidie. Hivi nikizungumza, sema na Mungu hilo, huenda ukapata nafasi kama aliyopata Malik bin Dinar. Malik bin Dinar alipata bahati gani? Ni kwamba baada ya kufa kile kijibinti ambacho kimepotea, yamini kidogo alichokipenda sana, siku ya akajitutika miji pombe, kalewa chakari, fabitu thamilan, mwenyewe kwa msemo wake akasema nikalala chakari kwa pombe, walam usalli isha al-akhira, hata swala isha sikuswali. Lakini Mungu pale pale, Mungu wangu huyu akamtumia ujumbe wa kumfanya awe wali wa Mungu akiwa kalewa chakari. Anashindwa vipi kuongoza wewe kama utaamua kumwomba akuongoze? Haya ilikuwaje? Asema na ilikuwa lailatu min nisfi Shaaban, ilikuwa usiku wa kuamkia lailatu min nisfi Shaaban, tena ilikuwa usiku wa kuamkia Ijumaa ambayo ndio nisfi Shaaban. Fabitu thamilan, nikalala nikiwa niko hoi chakari kwa pombe, lakini nilipolala Mungu akaniletea njozi. Angalia Mungu alivyokuwa mwema. Mtu kaacha swala Isha, Mungu mtu kalewa chakari, hapo hapo anamletea njozi itakayomfanya awe walii wa Mungu mpaka leo hii. Miaka 1200 iliyopita tu hadithi ya kisa chake. Na huenda leo kwa kisa chake baadhi ya watu watatubu, watakuwa wacha Mungu kwa kisa hiki. Lakini nuru ilimwijia siku akiwa kalewa chakari, akalala. Asema faraitu fi ma yara naimu, nikaona kama vile aonavyo mtu aliyelala, yani akajiwa na njozi. Wa kaanna alqiyamata kad qamat, utadhania kwamba kiyama kimesimama. Wa bu'thiratul qubur, nikaona kiyama kiyama kiyama, watu wachimbuka katika makaburi yao, wanatoka vile vile walivyo walivyoumbwa na Mungu. Na mimi nikajiona nachimbuka katika kaburi langu. Na wewe unanisikiliza, naomba uone na wewe ndio chipuka katika kaburi lako siku ya kiyama. Wanakimbia, fahum yuzaun, wanakimbia wanakusanywa kwa ajili ya kwenda katika uwanja wa kulipa matendo. Na mimi nikawa nakimbia pamoja na wenye kukimbia kwenda kwenye uwanja wa kulipa matendo yao. Lakini wakati nakimbia, fasamitu hassan min warai, nikasikia mchakato nyuma yangu. Huu mchakato mbona kama unanifuata mimi, kitu gani? Faltafattu, nikageuka nyuma kuangalia, faidha bitinini aswada azraka, nikaona joka moja kubwa jeusi limepiga ubluu weusi wake, linanikimbiza mimi kuweza kunimeza. Nikasema hili kila nilivyoliangalia nikaona linamfukuza mimi, wala watu wengine haliwafukuzi. Nikakimbia, linanifukuza, nakimbia, linanifukuza. Mbele nikamwona mzee mmoja mzuri, mwenye sura nzuri, lakini kakonda. Nikaenda nikamwambia, wewe mzee, naomba unisaidie, naona watu wote waniangalie, lakini wewe Kidogo, kama unanionea huruma nisaidie, hili joka litanimaliza, litaniua. Akasema yule mzee, ya ibni, ewe mwanangu, hadha tininu aqwa minni, hilo joka unavyoliona lina nguvu sana, wana dhaifu na mimi dhaifu, siwezi kupambana nalo. Kimbia, huenda Mwenyezi Mungu atakujalia ukapona. Anasema naiona ile ndoto live, zile ndoto ambazo ukiangalia utazania uko macho haswa, ndivyo ndoto yenyewe ilivyokuwa. Basi akakimbia mbio zile, anakimbia akakimbia akakimbia, akaona mwinuko kwa mbele, akasema labda nikienda kwenye ule mwinuka, nikienda kule nitapona. Kupanda kile kilima, anashuka Hamad, moto wa jahannama unawaka pale, tarmi bishararin kalkhasr, warusha cheche utadhania gorofa, takadu tamayazu min alghaidh, unakaribia kupasuka kwa hasira. Hamadi, moto wa jahannama ndio huu. Nikaona nikisogea kidogo nitateleza, nitadumbukia. Nikasikia sauti, anasema nikasikia sauti, na hii sauti nayo pia waisikia sasa hivi, ikasema kumwambia Malik bin Dinar, irja anta lasta min ahli nar, rudi nyuma, wewe si watu katika watu wa motoni, rudi, ukija huku utadumbukia katika moto, hali ya kuwa wewe sio mtu wa motoni. Hayo ndiyo aliyosikia Malik bin Dinar kwenye ndoto, na wewe unayasikia leo. Ewe unanisikiliza, rudi nyuma, wewe si katika watu wa motoni, bado una nafasi ya kwenda peponi, ila mwenyewe tu hujaijua. Igiza kisa cha Malik bin Dinari huyu, utaingia peponi na utatoka huko motoni ambako umejilazimishia. Maana kuna watu wamejilazimishia, mimi ngoja nikaungue bwana, potelea mbali, ngoja nikaungue. Wewe si katika watu wa motoni, wewe ni katika watu wa peponi. Chukua nafasi hii, tumia. Malik bin Dinar akarejea nyuma. Aliporudi nyuma, maana lile joka kama vile lilivyomuona akakimbilia motoni kama limemwacha. Aliporudi nyuma, joka likaendelea kumkimbiza tena. Malik bin Dinar akakimbia, akakazana mbio, akamkuta tena yule mzee. Akamwambia, mzee, nilikuomba unisaidie hili joka, lakini hukunisaidia chochote. Angalia sasa litanimeza hili. Akamwambia, mimi ni dhaifu na hilo joka lako ni kubwa sana, sina uwezo wa kupambana nalo, lakini hebu kimbilia katika mlima ule kule, kuna amana za Waislamu, watu wenye kusema la ilaha illallah. Huenda ukifika kwenye mlima ule au kama ukawa kama una amana yako kule ikakusaidia. Alipoambiwa vile, akakimbia mbio kwenda katika huko alikwambia bana, kulikuwa kuna mlima mkubwa mbele. Akakimbilia ule mlima kuangalia, akaukuta ule mlima una milango, una madirisha yaliyotengenezwa kwa dhahabu na fedha na yakuti na zabarjadi. Ni mlima mzuri sana. Alipokuwa anasogelea pale, ile joka linakaribia kummeza, akasikia sauti, watoto wadogo wako katika lile jabali wanasema, ukhruju ukhruju fa inna aduwahu kad taraba minhu, tokeni tokeni wote, tokeni tokeni, adui yake anakaribia kummeza. Basi wakatoka wakatoka watoto, wakatoka watoto. Mwisho Muhammad anakiona kile kibinti chake nacho kimetokeza. Alipokiona kibinti chake kimetokeza, kinasema abi wallahi, abi wallah, baba yangu mimi, huyu ni baba yangu mimi. Kile kitoto kikaruka kwenye kitanga cha dhahabu, kikawa kinapaa kinamfuata kule aliko, kikamwendea mbio kabisa, na ilikuwa ni hatua ya joka kuweza kummeza yule Malik bin Dinar. Kile kitoto kikamnyoshea mkono wake yule kitoto kikanyosha mkono kama kidole hivi, kinalinyoshea lile joka. Lile joka lilikuwa linammeza, lakini likapungua nguvu. Akapeleka mkono wa kushoto, akamshika, akamrusha, akakaa kwenye kile kitanga juu, joka likabaki chini. Malik bin Dinar akasema, binti yangu wewe, si wewe binti yangu? Na yule mtu akasema, baba yangu wewe, baba yangu. Akasema yule mtoto akamwambia, baba, alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah wama nazala min alhaqi wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablihim fatala alayhimul amadu fakasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Tafsiri ya aya. Hivyo haujafika wakati kwa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu kweli wa kumwamini, mioyo yao sasa ingeoga Na waamue kwamba wasiwe sawa na wale waliopewa kitabu kabla yao, ambao na wao walipewa mawaidha kama haya, wakakifanya kitabu chao kikawa kama vile gazeti, wakakidharau, wakawa maasi, wayatenda bila kujali. Haijafika wakati kwenye nyinyi mlioamini Mungu na mtume wake, nyinyi Waislamu, kwamba mseme tunamwamini Mungu kuanzia sasa tunaacha maovu. Anamwambia babake. Baba akashtuka, akaambia kitoto, ya binti, binti yangu, antum taarifuna alquran wa tahfadhuna alayat, kwani nyinyi watoto wadogo nyinyi mwaijua Qurani na mmezihifadhi aya za Mungu? Akasema sisi twaijua Qurani kuliko nyinyi. Akasema da, maneno yako ni mazito mwanangu, lakini hebu nikuulize, nyinyi hapa mnafanya nini? Akasema sisi ni watoto wa waumini tuliokufa tukiwa wadogo kabla ya kubaleghe, tuko hapa Mungu katuweka ili tuwaombee msamaha wazazi wetu pale watapokuwa wametingwa na madhambi, mema yao yamepelea. Ndio maana tuko hapa. Akasema hey, kwa ndio maana umekuja kuniokoa? Akamwambia ndio. Akamwambia haya, naomba uniambie, lakini kabla sijaenda mbali na kuomba na wewe uwe ni wewe ndio ambao ulikuwa unafukuzwa na lile joka, alafu umefanya kuokolewa, sijui na mwanao aliyotangulia mbele, lakini nikwambie hii ni bahati.
Ndio.
Leo kama angeteleza kwenye ile shimo angedumbukia kafa. Sasa anaendelea kumuuliza yule mtoto, sasa na yule mzee ambaye nilikutana hili joka ambalo lilikuwa linanifukuza, kwani ni nini? Akaamba hili joka lilokuwa linakufukua, tilka amaluka sayyi'a, hili joka ni yale matendo yako mabaya uliyotenda, umedanganya, umetukana, umedhulumu, umefanya nini, Mungu kayageuza kuwa ni joka linataka likumeze au likudumbukize motoni. So hii ndio hivyo, kwa yale makosa tuyatendayo yanageuka joka kubwa kama hivi, ambaye ndio wewe umelipa nguvu, kwa sababu kila siku unalilisha, unafanya dhambi hii, kesho unafanya hii, kesho kutwa unafanya hii, kesho kutwa, mpaka limekuwa nene la kumeza. Haya, na yule mzee nilimkuta watu wote hakuna aliyenionea huruma ila yule mzee. Yule mzee nani yule? Anasema yule mzee mzuri yule ni matendo yako mema. Yale matendo yako mema umeyakondesha, umeyanyima chakula mpaka amekuwa ni dhaifu kiasi kwamba hawezi kupambana na maovu yako. Ndio maana yule mzee kashindwa kusaidia, kwa sababu alikuwa hali, humlishi, humnyweshi, humpi chochote. Wewe kazi yako ni kufanya miji dhambi tu, joka karibia likumeze. Nasema hii ndio hali, ambaye hii ndio hali. Pale pale akamka usingizini. Kuamka usingizini, kuanzia pale ndiyo akasema simuasi tena Mungu, wala sirudii tena kwenye ujinga wangu. Akawa mcha Mungu wa wacha Mungu wote wa zama zake, na pamoja na ibada zote alizokuwa anazitenda alikuwa haamini ataipata pepo kutokana na ambavyo Mungu kamuonyesha kiyama jinsi kilivyo. Kuanzia pale akamcha Mungu mkubwa, na vitabu vya kichaji vimejaa mawaidha yake na maelekezo yake. Ninachokitaka kwako wewe msikilizaji,
Ndio.
aliona ndoto ile sio Malik bin Dinari, ni wewe. Sasa hivi uko usingizini unaota. Inashangaza kweli kweli, mtu akiambiwa akiwa macho hata kuelewa mpaka aambiwe kwa usingizini. Sasa jifanye kwamba uko usingizini na ni wewe ndio uliota joka lako, zile zina ulizofanya ndio jika linataka likubebe, ile dhulma yale mdomo wako mchafu wa kutukana watu ndio huo umegeuka lile joka. Unaona bwana, dhulma unazozulumu wenzako, kutokuswali kwako kumemkondesha yule mzee mpaka hawezi kupambana na joka lako. Hufungi vizuri, huswali vizuri, hutoi sadaka, kila siku unalinyenyepesha hilo joka. Utapona siku ya Kiyama. Namwomba Mungu mimi na wewe kuanzia sasa tumlishe mzee wetu kwa mambo mema, dhikrullah wala dhikrullahi akbar. Tumtaje sana Mungu, tuswali sana, tuhudhurie katika madrasa, tuje katika mawaidha na tujijenge kwa ucha Mungu, tuachane na maasi yote, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanye yule mzee mcha Mungu awe na nguvu na joka lile likonde, tuweze kuingia peponi pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu tukubalie dua zetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mazingatio ni yepi tumeyapata kupitia kwenye kisa hiki cha leo cha Malik bun Dinar? Na kama ambavyo shekhe amesema, visa kama hivi tunapaswa kuviingiza katika fikra zetu. Ikiwa mimi ndio imenitokea hivi, je, hali yangu itakuwaje? Mazingira yangu yatakuwaje? Nini cha kufanya? Utakuwa unatengeneza mustakabali mzuri wa kusikiliza nasaha na mawaidha kama haya. Tumshukuru shekhe, amekamilisha na kutekeleza jukumu lake, na kisa ndicho hicho na mafundisho, kila mmoja anajua nini kilichomo katika kisa kama hiki. Basi naomba nikupatie nafasi sasa ya kuja hewani tuzungumze kwa pamoja. Kama utakuwa una mchango wowote wa mawazo kupitia kwenye kisa, karibu sana, ndio maana tumekupa fursa. Ama kama utakuwa una swali lolote linalohusu masala ya toba, na niendelee tu kuwahimiza na kuwakumbusha wasikilizaji, ili kutokupoteza muda, piga simu yako hii ukiwa unajua nini cha kufanya. Maswali yoyote, sijui ya Ramadhani imefanyaje, swala iko vipi na kadha na kadha, hayo utamuuliza shekhe moja kwa moja katika nambari zake. Ndani ya kipindi swali lako liwe limehusu toba, namna gani ya kurejea kwa Allah, vipi nifanye na kadha na kadha. Hapo utakuwa ndio umetengeneza uzuri wa kipindi. Baada ya kuyasema hayo, sasa karibu moja kwa moja kupitia nambari ya 0673886660. Nambari ya kuweza kutupigia sasa uje kuzungumza hapa ndani ya kipindi ni 0673886660, 0673886660. Hiyo ndio nambari utakayoweza kuitumia hapa kuja tukazungumza kwa pamoja. Kwenye line, hello. Hello, kwenye line. Haya, ni kuombe sana msikilizaji, kama huna swali la kuuliza chochote huna, basi hebu tia kidogo nidhamu ile ya kipindi, usipige hii simu kama huna la kuzungumza. Wache fursa watu wengine wapige, huenda ukapata faida kupitia kwao. Halo? Halo?
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu.
Naitwa Mahmudu Kasinga kutoka jamani.
Naam, naam.
Sasa nimesikia, lakini nimeona hapa nilipo kwanza nina hofu sana katika hapo, yaani hapa nilipo ninatetemeka sasa hivi. Sana hofu sana. So wewe ambao nilikuwa nao.
Haya, asante sana. 0673886660 nambari ya kuweza kupiga hiyo. Karibu tafadhali. Kama kisa umekisikiliza, basi unayo nafasi ya kuweza kutoa mawazo na maoni yako, na kama una swali linalohusu masala ya toba, basi karibu, milango iko wazi, piga nambari hiyo, tutakusikiliza. Na kwenye line hapa, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Alhamdulillah, karibu sana bwana.
Asante sana. Sikiliza vizuri hapo.
Ndio.
Cha msingi ni kufanya tu mambo mema ili tuweze kuwa kama waliotangulia.
Ndio.
Ndio naomba niachie rai.
Tunakushukuru bana, maneno yako mafupi lakini mazuri. Kwenye line, hello. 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 Haya, 0673886660, 0673886660 ndio nambari ya kuweza kutupigia moja kwa moja. Karibu tuweze kuzungumza kwa pamoja. 0673 kwenye line hapa. Salamu alaikum. Hello.
Haya, ngoja tumpokee huyu kwenye laini. Salamu alaikum. Halo. Wa alaikum salam. Karibu.
Yangu ni kisa yani na niulize
Karibu, karibu.
hivi kwenye toba labda ya nani, toba kuomba toba labda kama ile ya shiriki,
Ndio.
toba yake inakuwaje?
Toba ya shirki inakuwaje?
Yaani kuomba toba ya shiriki, labda mtu alikuwa ashakumshirikisha labda mtu sasa anataka kuomba toba,
Ndio. Sasa labda tusaidie, Mwenyezi Mungu amemshirikishaje huyo mtu?
kama shiriki labda kama labda shiriki ya nani labda ya mambo ya nani ya labda kwenda kwa mganga au labda kanani.
Haya, Shekhe amekuelewa. Haya, tunakushukuru. Naam Shekhe, nadhani
Naam, nadhani kwanza nishukuru kwa wao waliopiga simu mwanzo.
ngoja kuna mdau hapa.
Amen, amen.
Halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam bwana, karibu.
Asante sana. Saidi Kitilale, maeneo ya Mlandizi hapa.
Ndiyo bwana.
Na mimi nimemsikia Sheikh Chizenga hapo.
Ndiyo.
Sheikh Chizenga ametoa elimu ambayo kubwa sana, ni kikubwa sana, tuwe sana wacha Mungu.
Ndiyo.
Sababu sisi ibada zetu kama hivi inapokuja mwezi wa Ramadhani tu tunakuta ibada tunazifanya sana, lakini Ramadhani inapoisha na ibada tunakuwa hazipo. Kwa hiyo tu wacha Mungu muda wote na masaa yote.
Sawa bwana Saidi Kipilale, tumekuelewa vizuri na ushauri wako pia ni mzuri. Haya, sijui swali Sheikh utalikumbuka lile, maana simu zipo nyingi.
Hili nalikumbuka swali na yote na pointi zote watu wanne wote waliozungumza.
Haya. Halo, karibu.
Salamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pole na kazi.
Nashukuru kaka, tushapoa.
Hashim Abdul.
Ndiyo.
Kwa ufupi, sijasikiliza hadithi, sijasikiliza kisa hicho, ila nilikuwa na ombi la kuelekeza yafuatayo.
Sawa.
Nikitaka ni tubu kwa baadhi ya makosa au madhambi kufanya au naendelea kuona naendelea kuyafanya, sijui yani, sijui nafanya fanyaje, ni kama ni swala sijui na niaje au sijui nafanya yapi, mnaweza mkanisaidia kwa hiyo ndugu zanguni?
Ndiyo. Tutakusaidia bwana, na baada ya kukusaidia basi afanyie kazi kwa haraka.
Sawa inshallah.
Haya, tumekuelewa Sheikh, nadhani tuyajibu kwanza haya, maana simu bado zipo nyingi.
Hata wajibu asije akawa mengi alafu kawa tusijibu. Kwanza ni shukuru kwa wale wawili kile walichokisema hapa nilipo na hofu mpaka asante inatosha, na Mungu anasema kitu kama hivyo, wale ni washukuru sana. Hicho ndicho miongoni mwa sharti za mtu kutubu ni kuwa na hofu, japo kwamba hatujawahi kuitaja katika nani. Hofu ndio itakufanya uombe samahani. Mtu yote akiona kwamba anaangamia ndio anaomba samahani. Kama hutapata hofu hutaomba samahani. Kwa hiyo mko vizuri. Sasa bahati nzuri kuna huyu kauliza kuhusu habari anafanyaje katika kutubu. Basi wakati wa kutubu tujue sasa hii hofu na wasiwasi tuliokuwa nao tuende nao vipi. Ama yule aliyoulizia kuhusu shirki, ili nisipotee sana katika kunani, shirki aina yoyote mtu anaweza kutubu na akasamehewa shirki aina yoyote, ila aliyoisema yeye huenda ikawa sio shirki, kwamba kaenda kwa ajili ya kutibiwa, inaweza ikawa sio shirki, inaweza ikawa shirki, inaweza ikawa sio shirki.
Ndio.
Na kwa sababu kipindi chetu kinatakiwa ki concentrate katika toba, nisiingie kujibu. Akitaka atanipigia, anayetaka baadaye atanipigia simu kuniambia vipi inaweza kuwa si shirki, vipi inaweza kuwa shirki. Lakini shirki yoyote Mungu anaisamehe. Mwenyezi Mungu anasema kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema ya Mtume Muhammad kuambia waja wangu kwamba enyi waja wa Mungu anasema enyi waja wangu ambao mmepetuka mipaka katika kudhulumu nafsi zenu, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na msamaha wa Mungu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu yaghfiru dhunuba jamia, anasamehe madhambi yote.
Na ili labda nikuwatoeni shaka, ile aya inayosema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, kwamba Mwenyezi Mungu hasamehe kushirikishwa na kingine chochote na anasamehe madhambi yote kwa yote amtakaye. Ile ni kwa mtu amekufa bila ya toba.
Ndio.
Amekufa bila ya toba, Mungu akipenda anaweza kumsamehe madhambi yote, lakini kama amemshirikisha Mungu hatomsamehe. Mwenyewe Mungu kasema hivyo. Lakini ukitubu Mungu anakusamehe. Bali akina Umar, akina Abu wamekuwa Waislamu wanatubu kutoka katika shirki. Wale maswahaba wale walikuwa wanamshirikisha Mungu, lakini waliposilimu toba yao ikafuta yote yaliyopita nyuma. Hilo jingine. Sasa swali lililopo hapa la huyu aliyesema nafanyaje na madhambi ninayoyatenda, namna gani nitatubu, mnaweza kunisaidia, nafanyaje? Kwanza tumwambie karibu. Mungu anafurahi sana mja wake akitubu, anafurahi kuliko furaha ya binadamu yote katika dunia anavyofurahi akikuona wewe umeamua kutubu. Kwa hiyo karibu utubu. Lakini toba sharti zake ni hizi ambazo nataka nikufahamishe. Ya kwanza ni kujuta. Yaani kama huyu aliingia wasiwasi kwamba ina maana mimi nakwenda kuingia motoni, anajuta. Kujuta ndio sharti ya kwanza. Sasa ni kumshirikisha Mungu. Juta, kwa nini Mungu kaniumba alafu namshirikisha na kiumbe mwingine? Ni sawasawa ni zinaa, kwamba Mungu kaumba mtu kakwambia kwamba ukitaka ufanye kumuoa wewe umemwonyesha ubabe, umekwenda kuzini naye, umemchokoza Mungu wakati huna ubavu wa kupambana naye. Juta. Ukishajuta acha mara moja. Kwa hiyo yule aliyetupigia simu labda naendelea nao madhambi, na ukitaka utubu lazima uache hapo hapo. Sharti ya kwanza kujuta, ya pili kuacha, ya tatu kuazimia kutokurudia tena. Lazima uweke kwa Mungu, nimeacha na ninajuta na sirudii tena. Mungu nakupa ahadi, sirudii tena. Sawa. Ya nne, kama haki ya mtu umrejeshee mwenyewe. Na kwa sababu tuko katika kujibu maswali, si kuna hizi nyingine za nyongeza ambazo nikisema pengine nitarefusha sana. Hizi nne ndio za kuziangalia. Mengine yajayo ni kwamba elimu ya dini sio kama maji ujinywee tu tayari kiu umekatika, inabidi huo unakuja na wewe kusoma, uje kwenye darsa tukufundishe zaidi, tukueleze zaidi, utajua namna gani utakavyoboresha toba yako na namna itakavyokaa sawa. Lakini la kuzingatia labda
Ndio.
ni kila mmoja, hili joka sio la Malik bin Dinari, langu mimi na lako wewe. Hebu liangalie hapo ulipo, wewe liangalie joka lako, tugeuka uliangalie, limenenepa limekonda. Je, unataka roho yake itoke roho yako likiwa limenenepa hivyo? Hebu liangalie. Huyu mzee mcha Mungu wako niambie yukoje? Kuna mtu mmoja hapa katika simu amesema tunamwabudu mwezi mmoja. Sasa naomba nirudie tena, mwezi mmoja wa Ramadhani ndio unajitahidi, miezi sita unamwacha yule mzee na njaa, ana uwezo wa kupambana na joka lako? Au wewe unacheza? Unadhani Mungu mwongo? Mungu kasema mayamal mithqala dharratin khaira yara, mwenye kutenda jema hata liwe dogo vipi ataliona, na kama atakayefanya baya hata liwe dogo vipi utaliona. Hadithi ya Mtume inasema alipita katika makaburi mawili, akasema fa innahuma la yu'adhaban, watu wa makaburi haya mawili wanaadhibiwa, wala yu'adhabani fi kabirin, wala hawaadhibiwi kwa sababu ya dhambi kubwa, lakini kwa sababu ya vijidhambi vidogo walivyovifanya. Fama ahduhuma, ama mmoja wao, kana la yatabarra'u min albauli, alikuwa hajizuii na chechezo za mkojo. Akienda haja ndogo hajizuii na chechezo za mkojo, ndio adhabu inayompata pale. Ama mwingine alikuwa kazi yake kupeleka umbea, mara anapeleka huku, mara anapewa, anachonganisha watu. Kumbe hata cheche za mkojo za mnenepesha joka lako. Bado unakubali uende siku mbele ya Mungu ukiwa na hayo. Mimi nadhani tunatakiwa wote tutubu na turudi kwa Mungu, la sivyo tutakuwa ni watu ambao tumezidhulumu nafsi zetu, tumezifanyia ubakhili nafsi zetu kutokuipata pepo.
Ndio.
Amekufa bila toba, Mungu akipenda anaweza kumsamehe madhambi yote, lakini kama amemshirikisha Mungu hatomsamehe. Mwenyewe Mungu kasema hivyo. Lakini ukitubu Mungu anakusamehe.
Bali akina Umar, akina Abu wamekuwa Waislamu wanatubu kutoka katika shirki. Wale maswahaba wale walikuwa wanamshirikisha Mungu, lakini waliposilimu toba yao ikafuta yote yaliyopita nyuma. Hilo jingine. Sasa swali lililopo hapa la huyu aliyesema nafanyaje na madhambi ninayoyatenda, namna gani nitatubu, mnaweza kunisaidia nafanyaje? Kwanza tumwambie karibu. Mungu anafurahi sana mja wake akitubu, anafurahi kuliko furaha ya binadamu yote katika dunia anavyofurahi akikuona wewe umeamua kutubu. Kwa hiyo karibu utubu. Lakini toba sharti zake ni hizi ambazo nataka nikufahamishe. Ya kwanza ni kujuta. Yaani kama huyu aliingia wasiwasi kwamba ina maana mimi nakwenda kuingia motoni, anajuta. Kujuta ndio sharti ya kwanza. Sasa ni kumshirikisha Mungu. Juta, kwa nini Mungu kaniumba alafu namshirikisha na kiumbe mwingine? Ni sawasawa ni zinaa, kwamba Mungu kaumba mtu kakwambia kwamba ukitaka ufanye kumuoa wewe umemwonyesha ubabe, umekwenda kuzini naye, umemchokoza Mungu wakati huna ubavu wa kupambana naye. Juta. Ukishajuta acha mara moja. Kwa hiyo yule aliyetupigia simu labda naendelea nao madhambi, na ukitaka utubu lazima uache hapo hapo. Sharti ya kwanza kujuta, ya pili kuacha, ya tatu kuazimia kutokurudia tena. Lazima uweke kwa Mungu, nimeacha na ninajuta na sirudii tena. Mungu nakupa ahadi, sirudii tena. Sawa. Ya nne, kama haki ya mtu umrejeshee mwenyewe. Na kwa sababu tuko katika kujibu maswali, si kuna hizi nyingine za nyongeza ambazo nikisema pengine nitarefusha sana. Hizi nne ndio za kuziangalia. Mengine yajayo ni kwamba elimu ya dini sio kama maji ujinywee tu tayari kiu umekatika, inabidi huo unakuja na wewe kusoma, uje kwenye darsa tukufundishe zaidi, tukueleze zaidi, utajua namna gani utakavyoboresha toba yako na namna itakavyokaa sawa. Lakini la kuzingatia labda
Ndio.
ni kila mmoja, hili joka sio la Malik bin Dinari, langu mimi na lako wewe. Hebu liangalie hapo ulipo, wewe liangalie joka lako, tugeuka uliangalie, limenenepa, limekonda. Je, unataka roho yake itoke? Itoke roho yako likiwa limenenepa hivyo? Hebu liangalie. Huyu mzee mcha Mungu wako niambie yukoje? Kuna mtu mmoja hapa katika simu amesema tunamwabudu mwezi mmoja. Sasa naomba nirudie tena, mwezi mmoja wa Ramadhani ndio unajitahidi, miezi sita unamwacha yule mzee na njaa, ana uwezo wa kupambana na joka lako? Au wewe unacheza? Unadhani Mungu mwongo? Mungu kasema mayamal mithqala dharratin khaira yara, mwenye kutenda jema hata liwe dogo vipi ataliona, na kama atakayefanya baya hata liwe dogo vipi utaliona. Hadithi ya Mtume inasema alipita katika makaburi mawili, akasema fa innahuma la yu'adhaban, watu wa makaburi haya mawili wanaadhibiwa, wala yu'adhabani fi kabirin, wala hawaadhibiwi kwa sababu ya dhambi kubwa, lakini ni kwa sababu ya vijidhambi vidogo walivyovifanya. Fama ahduhuma, ama mmoja wao, kana la yatabarra'u min albauli, alikuwa hajizuii na chechezo za mkojo. Akienda haja ndogo hajizuii na chechezo za mkojo, ndio adhabu inayompata pale. Ama mwingine alikuwa kazi yake kupeleka umbea, mara anapeleka huku, mara anapoa, anachonganisha watu. Kumbe hata cheche za mkojo za mnenepesha joka lako. Bado unakubali uende siku mbele ya Mungu ukiwa na hayo. Mimi nadhani tunatakiwa wote tutubu na turudi kwa Mungu, la sivyo tutakuwa ni watu ambao tumezidhulumu nafsi zetu, tumezifanyia ubakhili nafsi zetu kuto kuipata pepo. Mungu atujalie tuipate pepo na tuwe watu
Amin, amin, amin. Kwenye laini, halo. Karibu kaka. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sawa.
Nilikuwa nauliza swali moja.
Ndiyo.
Kwa kwamba kufundisha ni moja ya ibada moja.
Haya, sasa ili tusiupoteze muda, swali lako hilo liweke vizuri. Tukishamaliza kipindi hapa tutataja nambari ya simu ya shekhe, utampigia alafu utamuuliza kwa uzuri kabisa. Haya, 067388 6660, 0673886660 ndio nambari ya kuweza kutupigia hapa. Karibu, una swali lolote linalohusu toba, fursa ni ya kwako. Halo, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimesikia hapo mada ya shehe, lakini nilichokuwa tuna shauri pamoja na kusema ni kwamba tujitahidi sana kuzingatia kuwa na mwendelezo wa ibada zetu,
Ndiyo bwana, ndiyo,
kwa sababu naamini kabisa tumeambiwa ni bora ukiwa unafanya kitu hata kama ni kidogo, lakini kiwe na mwendelezo, yaani kila siku unafanya.
ndiyo.
Kwa hiyo tujitahidi sana kuhudumu kwenye ibada zetu, naamini tunaomba msamaha Mwenyezi Mungu inshallah, na yule mzee yule tutakuwa tunamrekebisha na tusaidia huko mbele.
Sawa sawa, tunakushukuru bwana kwa mawazo mazuri na bila shaka umefuatilia kisa kwa uzuri pia.
Mimi yangu ni
Haya, kwenye line hapa, asalamu alaikum. Heri bwana, karibu. Naam, ndiyo. Haya, nadhani shekhe utampigia baada ya kipindi, alafu utamuuliza swali hilo. Tuzingatie jamani, kipindi kinahusu masala ya toba. Kwa hivyo hebu tuje katika simu hizi tuulize mambo ya toba, na nilisema toka mwanzo wa kipindi, swali lako lolote, maswali yote ni mazuri, ni maswali ya kidini, lakini kipindi kina utaratibu wake. Kwa hivyo mtusamehe kusema kweli, lazima tuzingatie utaratibu wa kipindi. Halo, wa alaikum salam. Weka simu karibu na mdomo tukusikie. Halo. Haya, 0673886660. Tuipate simu yetu ya mwisho hapa 0673886660 ndio nambari ya kuweza kupiga. Kama bado upo na una lolote muhimu la kuweza kuja kuzungumza hapa, tafadhali simu yako moja ndio iliyosalia hapa ya kuweza kutupigia 0673886660. Halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali ya jioni.
Salama bwana, karibu sana.
Bwana, mimi jambo moja shehe wangu, manake unajua pale imenitisha sana ya hofu na sana Mwenyezi Mungu sema kwamba mkimsaia laza mambo yao. Mimi naomba jambo moja, elimu kwa elimu,
Jambo gani hilo naomba hilo?
jambo moja niweze kupata.
No, pole sana bwana. Haya, Shekhe, nadhani umemuelewa msikilizaji wetu huyu. Kisa kimemgusa na anataka kusaidiwa namna sasa ya kurejea kwa Mungu na kuwa mtu mzuri zaidi ya hapa alipokuwa.
Ni mwambie siri moja.
Ndio.
Hayo maneno tu aliyosema hapo, malaika wameshamsajili katika daftari la wenye kutaka kurudi kwa Mungu.
Ndio.
Na ni hatua kubwa sana hiyo. Sema sasa namuomba adumu na kunisikiliza au kumpata shekhe ambaye anaweza kumweleza kama mimi ninavyomueleza, lakini ajiunge katika darsa letu. Kila Jumapili sisi tunakutana hapo kuzungumza na kuelezana maneno ya Mungu. Ukiyaongeza yale kumjua Mungu wako kutaongezeka, na nakuhakikishia hapo tayari Mungu anakusikiliza Nazungumza naye kwa lugha yoyote. Kama una nyiradi unaona kwamba kwa sababu kila aliuliza swali nauliza sijui swala gani ili nisamehewe. Ukweli wenyewe anachojaribu kufanya mtu ambaye anajiuliza swali kama ni kwamba yeye tayari kishaamua arudi kwa Mungu na anahisi ili akubaliwe na Mungu inabidi ambembeleze.
Ndio.
Sasa anahisi sijui nimbembeleze kwa swala, sijui nimbembeleze kwa nini. Vyote hivyo vinafaa kumbembelezea Mungu, lakini kikubwa zaidi ni istighfar ya kumwomba Mungu, kumsabihi Mungu. Yani lau kama mmoja wenu hana uradi wote leo anataka atubu, hata kama atasoma bismillahirrahmanirrahim huku anafuta mawazo yake, bismillahirrahmanirrahim, Mungu mimi nataka nikujue, nataka niwe karibu na wewe, nataka niwe bismillahirrahmanirrahim, nataka niwe mpenzi wako, bismillahirrahmanirrahim, mimi nataka madhambi yote. Hata kwa hiyo tu utakuwa umepiga hatua, na sio hatua ndogo, sio hatua ndogo. Ile Mungu kujalia tukasikiliza kipindi kwa sababu anakupenda. Lakini baadaye hebu tujiunge na sisi pamoja kwenye darasa letu ambalo tulifanya hapa Al Haramain. Tutaelezana mengi, tutaleana na hatimaye tutakuwa waja wake wenye kupendeza na walioshikamana katika kutafuta njia ya kwenda kwa Mungu.
Naam, Shekhe, tunafungaje?
Tunafunga kwa funguo tuliofungulia. Unadhani mlango funguo ile ile unafungulia ndio ile ile unafungia, ambayo ni maamuzi ya nafsi.
Ndio.
Wakati unafanya maasi ulitaka ufanye maasi. Sasa hapo hapo kwa funguo hiyo funga kwamba kuanzia leo tena maasi mimi basi. Mnasikia ndugu zangu, wala si jambo zito. Afu kwambie ibada tamu kuliko maasi yalivyo. Yaani utamu wa ibada ni mkubwa kuliko hata utamu huo unaambiwa tuko kwenye maasi. Ule una kinyaa, mchafu, haufai chochote. Lakini ibada, angalia kama sasa hivi mnajisikiaje hapa? Yaani unataka ulinganishe na mechi gani ya mpira, raha unaosikia sasa hivi na ulivyochotwa na kisa hiki. Ibada tamu. Mungu aturuzuku utamu wa ibada na utamu wa kuzungumza naye. Ndugu yangu aliuliza, mimi namuomba leo hata kama la ilaha illallah, la ilaha illallah, avute nyiradi zozote usiku wote, lakini wewe unasisitiza, Mungu mimi nataka nitubu, nisaidie, nishike mkono. Wallahi hakuna mtu yoyote ambaye anamwambia Mungu nishike mkono, mimi nataka nitubu, afu Mungu akamwacha. Sema kwa Kiswahili, kama Mzigua sema kwa Kizigua, kama Mhaya sema kwa Kihaya, kama Mnyakyusa sema kwa Kinyakyusa. Usitafute hata Kiarabu hapa katikati tuanze kufundishana Kiarabu ndio tutubu. Hapana, we tubu kwa lugha yote uliokuwa nayo wewe. Alafu naomba tuje tukutane Al-Haramaini hapa mtaa wa Lindi na Shauri Moyo siku ya Jumapili. Bahati mbaya darasa la leo mmelikosa, nilishuka pale, nilikuwepo leo nikazungumza na waliokuja waliokujalia. Jumapili ijayo tukutane, na napenda mkumbushe, msidhanie kukutana kwetu Jumapili ni siku ya Ramadhani tu, bali ni kila Jumapili inayopita kwenda kwa Mungu. Si tunakutana hapa kuhimizana namna ya kutubu na kutengeneza maisha yetu baada ya kufa. Ni mwaka wa 16, tunaanza mwaka wetu wa 17. Kama hujajiunga na sisi, njoo uone raha ya ibada. Wallahi hujaonja kitu kitamu kama ibada. Kwa hiyo mimi niishie hapo tu na nisiseme sana, ila nimuombe Mungu kwa upande wangu mimi mwenyewe. Mwenyezi Mungu, mimi nawaongoza wenzangu, naomba mimi usiniache.
Amin.
Mungu, naongoza wenzangu, naomba mimi usije ukaniacha.
Amin.
Naomba kama utakavyowajali wao na mimi unijali, unitoe utandabui, uongeze elimu yangu, uchaji wangu, nuru yako katika kifua changu, ili niendelee kuwa mtumishi wako wa kuwafahamisha wengine mambo yaliyokuwa mazuri. Alafu Mungu, siku ya kuondoka katika maisha yangu hapa duniani, Mungu, narudi kwako mpenzi wako ambaye mimi na mimi mwenyewe nakupenda.
Amin.
Mungu, naomba siku hiyo iwe ni siku yangu nzuri kuliko zote. Siku narudi kwako niogope, naiogopa kwa nini Mungu? Naomba siku hiyo ndio siku nzuri kuliko zote katika maisha yangu, na kila ambaye amesikia maneno yake apenda, naye mpe zawadi hiyo. Ya akramal akramin wa ya ajwadal ajwadin wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyyu wa ala alihi wasahbihi wasallam.
Tukushukuru kwa kuweza kuungana nasi Toka mwanzo wa kipindi mpaka wakati huu. Kikubwa zaidi na tunachohusiana ni kuweza kuyafanyia kazi yale yote ambayo Sheikh ameyazungumza kupitia kisa cha leo. Nikupe sasa nambari kwa wale ambao watahitaji kuongea na Sheikh. Wote ambao mliuliza sasa maswali nje ya mada, simu sasa za Sheikh ziko wazi hapa, atawapokea. Basi ongeeni naye kupitia nambari ya 0715 280 653, 0715 280 653 na 0754 280 653. Mimi naitwa Jamil Poli, kila kheri na usiku pia uliokuwa mwema nikutakie. Inshallah asubuhi tutakutana saa 12 katika darasa la tafsir ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Billahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أحزان قلبي لا تزول.